Na tukisonga mbele, mtazamaji, Wizara ya Elimu imetakiwa kutangaza tarehe rasmi ya kufunguliwa kwa shule. Mbunge wa Funyula Dr. Oundo Mudenyo ametaka kutangazwa kwa tarehe hiyo, akisema kwamba kwa sasa visa vya virusi vya korona vinaendelea kupungua na wazazi wanafaa kujua ni lini shule zitafunguliwa ili wajiandae mapema kwa wanao kurejea shuleni. Robert Malala na mengi.
Akiongea na waandishi wa habari nje ya hospitali ya rufaa ya Busia wakati wa kupeana msaada wa vifaa vya kusaidia wahudumu wa afya katika kaunti ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, Mudenyo amesema kwa kufuatia ishara kutoka kwa Wizara ya Afya nchini kuwa maambukizi ya virusi vya korona yameanza kupungua, ni vyema kwa serikali kuweka wazi tarehe ya shule kufunguliwa badala ya kutangaza kwa ghafla na kutatiza wazazi.
He was very categorical, alisema tu kiwazi, shule zitafunguliwa ile wakati ambao tutaflatten the curve. Wacha tungojee vile alisema jana, if the trend continues ya lower infections, recorded infection for the next 14 days, vile World Health Organization inasema, labda tunaweza kufikiria upya siku ya kufungua shule, lakini nakubaliana na wewe, tunataka tuwe na mpangilio mwafaka, aidha ni Januari, aidha ni Oktoba, aidha ni mwezi gani, tujue watoto wanafungua siku gani shule, kwa sababu kuna wazazi hapo wengi they have eaten, so to speak, the school fees. Sasa ukisema watoto warudi shule next week, wataanza kufanya kuwa shida kupata hiyo school fees. Lakini jambo la muhimu sana, lazima tuthibitishe, tuhakikishe kuwa ugonjwa umepunguka, ndio watoto wetu warudi shuleni, na tufaa tuanze kufanya mpango ya to live with the corona na kuruhusu watoto wetu warudi shuleni.
Aidha, mbunge huyo amesema kwa wahudumu wa afya ambao wanashughulikia wagonjwa wa COVID-19 wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kuathirika na ugonjwa huo. Hivyo basi ameleta ufadhili huo kutoka kwa Wizara ya Afya nchini ili kuwaepusha na maambukizi hayo.
We are grateful we went and requested and they gave us some health materials to bring to our county. Kwa siku ya leo nimekuja hapa na kile kitu wanaita PPE. Madaktari wanajua inamaanisha nini, lakini ni kwa sababu ya to bring to our frontline health workers. Kwa sababu hii janga la corona, labda wale watu ambao wataathirika sana ni wale madaktari, wale manurses ambao wanafanya kazi na hawa wagonjwa. Kwa siku ya leo nimeleta PPEs 100, 100 PPEs, a full set. Hii ni msaada kutoka kwa Wizara ya Afya Nairobi, National Government. Mimi nilienda nikaomba kwa niaba ya watu wa Busia County, wakasema chukua upeleke Busia County.
Hatua hiyo imepongezwa na afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia, Dr. Isaac Omeri, ambaye amefichua kwa msaada huo utasaidia pakubwa, ikizingatiwa kwa kaunti hiyo imerekodi zaidi ya visa 900 vya wagonjwa wa virusi vya korona.
Kufikia sasa tumeshaweza kufanya testing ya 39,000 plus wale watu ambao wako COVID tested, na kwa hao tumepata 988 wakiwa positive, na wengi wa hawa ni wale madrivers, wale wanaendesha magari makubwa. Lakini tumefanya pia ile inaitwa community testing katika kaunti yetu ambapo tumepata watu 70 wakiwa na virusi vya COVID, na kwa hao watu 70 karibu 35 of them ni wale watu wa community na wale wengine wanaosalia ni wale kutoka kwa prison yetu ya Korinda. Kwa hivyo bado hiyo kazi inaendelea, na kwa wakati huu katika hospitali yetu ya Alupe tuko na watu 78 ambao wako admitted pale Alupe. Sababu tunataka kushukuru Mheshimiwa Mudenyo kwa kuweza kusimama na sisi kama kaunti ya Busia, yeye kama mzaliwa wa hapa, kama kiongozi wa hii kaunti, kwa kuweza kusimama na sisi.
Hata hivyo, mwakilishi wa wodi ya Nambuku Nambavoto Vincent Olumbe ametoa changamoto kwa wabunge kutoka kaunti ya Busia kushinikiza serikali ya kitaifa kuongeza kaunti hiyo fedha za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, ikizingatiwa kuwa iko katika hatari zaidi ikilinganishwa na kaunti zingine nchini.
So we are having a lot of challenges. We have a trailer up to Sega, which are bringing a lot of challenges. And when it comes to money issues, you can see Bungoma, it's getting more money, Kakamega getting more money, yet they don't have the challenges of COVID-19 like Busia. So our biggest problem is our MPs.
When people are sharing money there in Nairobi, you keep quiet. I'm urging you, when you go back, talk to your colleagues. Talk to your colleagues. Go and talk to the President Uhuru Kenyatta to know that Busia is like Namanga. We want more resources to come down here.
Msaada huu umenuia kusaidia madaktari na wale wauguzi ambao wanasaidia wagonjwa wa COVID-19 kukabiliana na maambukizi ya virusi hivi katika kaunti ya Busia. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, kabla